Kuhusu mabadiliko ya nchi baada ya mwaka 2030 umepewa msukumo mpya huku ikisisitizwa kuwa usalama wa taifa ni nguzo muhimu ya maendeleo. Akizungumza wakati wa kuongoza gwaride la kuaga rasmi kundi la kwanza la wanajeshi waliohitimu mafunzo ya mwaka 2025 katika shule ya mafunzo ya waajiriwa wa Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Ruto amesisitiza kuwa usalama na maendeleo ni vipaumbele vinavyotegemeana. Tazama.
Huku taifa likiwa katika kipindi cha kuchukua mwelekeo mpya wa maendeleo ya kitaifa ya muda mrefu na kufikia ustawi mkubwa wa uchumi, Rais William Ruto amezidi kuitetea dira hiyo. Akizungumza wakati wa kuongoza gwaride la kuaga rasmi kundi la wanajeshi waliohitimu mafunzo ya KDF ya mwaka 2025 mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rais William Ruto amesisitiza kuwa usalama na maendeleo ni vipaumbele vinavyotegemeana.
A prosperous, self-reliant and capable of guaranteeing every citizen a life of dignity. That conversation must include security. Security and development are not competing priorities. They are the same foundation viewed from two different directions.
Aidha, serikali imeonya kuwa mazingira ya uwanja wa vita yanabadilika huku Kenya ikihitaji kujiandaa kukabiliana na vitisho vinavyoibuka kutokana na mashambulizi ya kimtandao, akili bandia, mabadiliko ya tabia nchi na milipuko mipya ya magonjwa.
So tomorrow's KDF must be as strong in knowledge as it is in courage, as fluent in technology as it is in tactics, as prepared to anticipate danger as it is ready to answer to it. The future soldier must not only be fit, disciplined, and tactically sound, but also technologically literate.
Wakati huo huo, serikali imesema itaendelea kuwekeza katika ustawi, mafunzo na utayari wa Jeshi la Ulinzi la Kenya na pia uwezo wa nchi katika usalama wa mtandao, ujasusi, usalama wa baharini na tiba ya kijeshi utaimarishwa.
The government will keep investing in the welfare, the training, and the readiness of KDF. We will strengthen our capabilities in cybersecurity, intelligence, maritime security, and military medicine. And we will ensure that those who serve and the families who stand behind them receive the dignity and the recognition they have earned.
Kauli ya kiongozi wa taifa inaweka msisitizo kuwa usalama utaendelea kuwa msingi wa maendeleo huku jeshi la KDF likiandaliwa kukabiliana na vitisho vya sasa na vya siku zijazo. Rajab Juma.